Asilimia kubwa ya watu wengi wanajiuliza ni nini haswa kimemkuta Tanasha Donna. Mbona kuna maamuzi ambayo inaonekana ameyachukua na ameyachukua ghafla sana bila kutoa taarifa yoyote kwa mashabiki wala kwa watu wa karibu kabisa ambao wanamfuatilia Tanasha Donna. Hivi karibuni alikuwa ni mtu ambaye anaposti sana. Of course kama unakumbuka vizuri, Tanasha Donna wiki kama mbili zilizopita alikuwepo Paris na tulijionea video mbalimbali alivyoenda huko. Alikuwa na enjoy kabisa, na kama ambavyo najua kule Paris ndipo ambapo mama mzazi wa Tanasha Donna anaishi pia. Hivyo kuna picha mbalimbali, kuna video mbalimbali ambazo Tanasha alituonesha namna ambavyo alipokelewa na mama yake mzazi na namna ambavyo alikuwa anadekezwa na mama yake mzazi. Lakini baada ya muda tu alipotoka Paris na alivyorudi Kenya, kuna vitu mbalimbali ambavyo Tanasha Donna amevifanya na watu wengi wanajiuliza inakuwaje, kuna nini hasa ambacho kinamkumba, ni nini shida juu ya Tanasha Donna. Leo hii moja kwa moja nimeingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Tanasha Donna na kuna vitu mbalimbali ambavyo nimegundua. Kwanza kabisa, ndani ya mwaka huu kuna posti kama mbili tu ambazo Tanasha Donna ameziposti, lakini pia hajaingia Instagram zaidi ya siku 5. Hakuna chochote alichoposti ndani ya siku 5, hadi watu wengi wanajiuliza ni nini haswa kinamsumbua Tanasha Donna, kwa sababu tulishazoea hivi karibuni alikuwa ni mtu ambaye anaposti mara kwa mara, anaposti video, Insta story na vitu kama hivyo, alikuwa anapendeza na mashabiki zake walikuwa wanapata raha kuziona zile posti za Tanasha Donna. Lakini this time around kuna maamuzi ambayo Tanasha Donna huenda ameamua kuchukua moja kwa moja ndani ya mwaka huu wa 2023. Of course kila mmoja huwa anakuwa na mipango yake mwanzoni mwa mwaka, na mwaka jana Tanasha Donna alisema kwamba ni mwaka ambao asingependa kujihusisha na drama, asingependa kujihusisha na mambo ambayo yangemuumiza. Na of course tuliona namna ambavyo alijiweka busy kabisa na vitu kama hivyo, na huenda sasa hivi ndio maamuzi ambayo Tanasha Donna ameyachukua na ameamua kuishi hivyo sasa hivi. Of course maswali mbalimbali ambayo mashabiki wanajiuliza, watu wengi wanajiuliza ni nini hasa kimemkuta Tanasha Donna, mbona hatujamuona Instagram zaidi ya siku 5, kuna vitu gani ambavyo vinaendelea? Lakini pia kuna watu wanatamani sana wamuone Tanasha Donna kwa sababu siku ya juzi tulimuona Diamond Platnumz ameposti video ya mtoto wa Tanasha Donna Naseeb Junior, lakini hatukujua ameitoa wapi na Tanasha Donna hajawahi kuiposti ile video. Hivyo huenda yeye na msanii Diamond Platnumz bado wanawasiliana vizuri tu, japokuwa mashabiki wanatamani sana kujua kama Tanasha yuko vizuri au kuna shida yoyote ambayo imemtokea Tanasha Donna, kwa sababu si kawaida siku 5 kupita bila Tanasha Donna kuposti chochote Instagram wala Insta story na vitu kama hivyo, na Tanasha sio mpenzi sana wa Snapchat, hivyo mashabiki wana hofu kidogo na wanahitaji Tanasha atoke nje na kuwataarifu kwamba mimi ni mzima, lakini kuna maamuzi ya hapa na pale nimeamua kuchukua kwa ajili ya likizo ya maisha ya mtandaoni. Hivyo ndivyo ambavyo Tanasha inabidi afanye, kwa sababu hivi ameacha mashabiki wengi njia panda. Basi hapo chini utaniandikia unahisi ni nini hasa kimemfanya Tanasha Donna ajitoe kabisa, asiwe karibu kabisa na mitandao. Unahisi ni nini hasa kimepelekea kufanya hivyo, na umemkumbuka au unawishi Tanasha Donna angetoa kwanza taarifa yoyote ndio aendelee na likizo yake ya huko ambapo huenda anajisikia na aueni kidogo kuliko kukaa mtandaoni na kukutana na mauzi ya kila siku na vitu kama hivyo. Basi hapo chini utaniandikia komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na story za kila siku. Asante sana na nikutakie siku njema.